Unapopata chanjo, matarajio ni yepi? Matarajio ni kuwa chanjo ya UVIKO itaweza kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia kupunguza uwezekano wa mtu aliyepatiwa chanjo kuugua ugonjwa wa UVIKO-19 mpaka kufikia hali ya kulazwa au hata kufa. Na taarifa zilizopo sasa hivi zinaonyesha kwamba nchi ambazo zimefanya chanjo vizuri au raia wake wamechanja kwa kiwango kikubwa, maambukizi ya watu ambao wanapata UVIKO-19 mpaka kuugua kufikia hali ya kulazwa au hata kufa yanatokea zaidi kwa watu ambao hawakupatiwa chanjo. Na mfano mzuri ni nchi kama Marekani, kama alivyosema balozi hapa, zaidi ya 90% kwenda juu ya vifo ambavyo vinatokea ambavyo vinahusiana na UVIKO-19 vinatokea kwa wale watu ambao hawajapatiwa chanjo. Kwa hiyo hii ni taarifa muhimu sana ambayo inatuonyesha kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kupatiwa chanjo kuliko kutokupatiwa chanjo. Na swali litakalokuja tunalojiuliza au ambalo lipo mtaani pia ni pamoja na kwamba ninapopatiwa hii chanjo ni madhara yepi ambayo naweza nikakutana nayo. Chanjo ya UVIKO-19 ni salama kwa maana kwamba kwa matumizi ya binadamu. Hata hivyo inaweza kusababisha maudhi madogo madogo. Tunaita maudhi madogo madogo kwa sababu ni madhara au ni maudhi ambayo hayasababishi mtu asipatiwe chanjo. Na maudhi haya yanaweza kutokea kwa baadhi ya watu, sio lazima yatokee kwa kila mtu anayepatiwa chanjo. Maudhi yanaweza kutokea kwenye mkono, kwa maana kwamba sehemu ambapo mtu amechomwa anaweza akapata maumivu, lakini pia rangi ya ngozi ya ile sehemu inaweza ikabadilika na kuwa nyekundu, au mtu anaweza pia akavimba eneo ambalo amechomwa. Na hili limekuwa likijitokeza kwa watu wengi tu ambao wamekuwa wakipatiwa chanjo. Wakati mwingine maudhi haya madogo madogo yanaweza kuhusisha mwili mzima, kwa maana kwamba mtu akapata dalili kama vile za uchovu, kuumwa kichwa, mtu pia anaweza akapata maumivu ya misuli, kusikia baridi, kupata homa au kichefuchefu. Na kwenye swala la homa hapa, joto linaweza likaenda mpaka nyuzi joto hata 39. Jambo la msingi la kujua ni kwamba maudhi haya ni ya muda mfupi au ya siku chache. Mara nyingi yamekuwa yakionekana kukaa kati ya masaa 24 mpaka masaa 48. Maudhi haya sio kitu kibaya, ni mojawapo ya dalili kuwa mwili umepokea chanjo na unaanza kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuogopa. Kwa wale ambao wanapata haya maudhi madogo madogo, ni kitu gani wanapaswa kufanya? Maudhi madogo madogo yanatibika kwa kupumzika, kunywa maji mengi na kutumia dawa kama vile paracetamol na hata dawa za acetaminophen. Kama utapata maudhi na ukaona yanaendelea kwa muda mrefu, basi itakuwa ni vizuri uweze kwenda kwenye kituo cha afya kilichopo karibu na wewe, uweze kutoa taarifa ili waweze kukupa huduma zaidi.